Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naomba nitoe rai kwa wananchi wote kuunga mkono jitihada za serikali na kupunguza mzigo wa jeshi letu la polisi ambao umeendelea kubeba kwa mafanikio makubwa, na mpaka leo tunaona nchi yetu inaendelea kuwa salama, polisi wetu wanaendelea kufanya kazi nzuri, lakini vema jamii isiwache kila kitu kwa jeshi la polisi peke yake. Mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya viongozi ama taasisi za kidini kutoa kauli ama kujishirikisha na shughuli za kisiasa. Jambo hili ni kinyume na sheria ya jumuiya sura namba 337 ibara ya 39b ambayo imeeleza bayana utenganisho wa shughuli za kidini na za vyama vya siasa ama za kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria hiyo imetungwa kutokana na kubaini juu ya madhara makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na baadhi ya wanasiasa kutumia dini katika kufikia malengo yao. Madhara haya yameshashuhudiwa katika nchi kadhaa duniani ambazo baadhi ya wanasiasa wake waliofilisika walitumia watu wa dini ama viongozi wa kikabila kutimiza malengo yao, jambo ambalo ni hatari na limehatarisha usalama wa nchi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kana kwamba hiyo haitoshi, vitendo hivyo sio tu vina athari katika usalama na umoja mshikamano wa nchi yetu, lakini vinachafua taasisi za dini husika, kwani miongoni mwa waumini wa taasisi hizo ni waumini wa vyama mbalimbali vya siasa. Inagawa waumini wa taasisi hizo, lakini kubwa zaidi inagawa wananchi na kulipasua taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii nitumie jukwaa hili kutoa nasaha zangu kwa heshima kwa viongozi wetu wa dini na taasisi za kidini. Viongozi wa dini na taasisi za dini ni watu ambao tunawaheshimu sana, jamii inawaheshimu sana, jamii inawapenda sana, jamii inawajali sana. Kuwa makini sana na kuwa na tahadhari kubwa juu ya taasisi zao kutumiwa vibaya, ama aidha kwa baadhi ya viongozi wao ama waumini wao kuzitumia taasisi hizo vibaya kwenye malengo ya kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya za kidini ni muhimu sana zikafuata misingi ya sheria ambayo nimeeleza ya jumuiya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba vile nichukue fursa hii kueleza juu ya umuhimu na mantiki ya kufuata sheria hizi. Tumeshuhudia vile vile baadhi ya viongozi wa dini ambao taasisi zao hazijasajiliwa wamekuwa hawatii sheria, wakiendelea kutoa huduma za kidini kinyume na sheria. Nataka nisisitize kwamba sheria hizi zimetungwa kwa maslahi mapana ya taifa hili. Ni muhimu na ni lazima kila mmoja kutii sheria za nchi yetu. Sheria hizi zimetungwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi hii na kwa maslahi ya amani, mshikamano wa nchi yetu. Na serikali ina wajibu wa kuhakikisha inasimamia sheria hizi, ikiwemo kupitia jumuiya, kupitia msajili wa jumuiya za kiraia iliyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hivyo si jambo jema kufika pahala serikali ikataka kuchukua hatua yoyote ikatafsirika kwamba sasa serikali inashughulika na viongozi wa dini. Serikali hii haitaki wala haina dhamira kuingiliana kimigogoro na taasisi ama watu wote ama viongozi wa dini. Hivyo niendelee kusisitiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wananchi wote kwa ujumla wao, ikiwemo viongozi wa dini, waumini na wananchi wote, kuendelea kutii sheria zetu ili hatimaye tuweze kuimarisha umoja, mshikamano, udugu na amani ya nchi yetu.
Weka mkakati wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kauli mbiu ya mwaka huu kwa vitendo, na hii ni namna bora ya kuunga mkono Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake. Mbili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mko hapa, andaeni mpango mahususi wa mafunzo kwa askari wa kike ili kuwapatia mbinu za kukabiliana na changamoto za kijinsia katika utendaji kazi wao wa kila siku kwenye maeneo yenu. Tatu, washiriki wote wa kongamano la mafunzo, kwa maana ya makamanda wote ambao mnashiriki kongamano hili, tumieni vizuri fursa hii adhimu kusikiliza, kujifunza na kuchangia katika mijadala kuhusu mada mtakazofundishwa ili ziweze kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku, badala ya kukaa kimya kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Tunahitaji kupata uzoefu na mbinu kutoka msije mkakaa kimya tu huko, mchangie ili na wewe utoe mawazo yako. Nne, washiriki wa kongamano la mafunzo tena mkawe chachu ya mabadiliko katika utendaji kazi wenu na muwe mfano kupitia maarifa mapya mtakayopata kupitia kongamano hili. Nendeni mkawashirikishe wenzenu ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa leo, ili wote kwa pamoja mpate manufaa, na manufaa hayo yatakuwa ni kwa ajili ya Tanzania na kwenye nchi zenu, na mkawe wenyeji wa kongamano hili huko mnakokwenda. Pewa uzito mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia falsafa ya polisi jamii. Hii inajidhihirisha kupitia hatua mahususi ambazo serikali yetu imekwisha kuzichukua. Kwanza kabisa kwa kuanzisha kamisheni ya jeshi ya polisi ya polisi jamii, pia kwa uteuzi wa kamishna wa polisi mahususi kwa ajili ya kuongoza kamisheni hiyo. Katika utekelezaji wa falsafa ya polisi jamii, Jeshi la Polisi Tanzania lilianza mkakati wa kuwajengea uwezo wakaguzi wa polisi maarufu kama wakaguzi wa kata. Tayari wameshapangwa kazi katika kila kata Tanzania bara na shehia zake kule Zanzibar, na wanafanya kazi kwa karibu na serikali za mitaa katika ngazi za kata na shehia. Lakini tuna wakaguzi wa kata na shehia wamekuwa kiungo katika kujenga uhusiano mzuri kati ya polisi na jamii yetu, na hali hiyo imefanya polisi kuwa ni sehemu ya jamii na jamii kuwa ni sehemu ya polisi. Mkakati huu unashirikisha jamii na ushirikishaji huu wa jamii umesaidia sana kuwafichua wahalifu ndani ya jamii na kuwakamata na kuchukua hatua mbalimbali kwa urahisi. Ndugu makamanda wa vyombo mbalimbali vya ulinzi mkiwemo jeshi la polisi, michezo katika majeshi yetu imekuwa sehemu ya mkakati wa utekelezaji wa falsafa ya polisi jamii. Polisi na wananchi wanafanya mashindano ya michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya mpira miguu, netiboli, handball, basketball, lakini pia na riadha. Licha ya hayo, manufaa mengine ni kama yafuatayo. Moja, inawajengea uwezo kwenye nyanja mbalimbali kwa kutoa mafunzo ya masuala mbalimbali ikiwemo yanayohusu jinsia. Mbili, kuwaleta pamoja wanachama wa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake, ambapo nimeelezwa kuwa shirikisho hili lina wanachama zaidi ya nchi 70 pamoja na ushirika wa taasisi nyingine 30 ambazo zinaungana kufanya kazi kuleta umoja. Hii ni fursa nzuri ya kubadilishana uzoefu katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao baina ya nchi wanachama. Tatu, inaimarisha zaidi mtandao wa maofisa wa kike wa polisi kutoka pande mbalimbali za bara la Afrika. Nne, ni fursa nzuri ya kujifunza utamaduni wa maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya upendo, amani na mshikamano. Tano, licha ya hayo, kongamano hili ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi wanachama wa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake barani Afrika. Sita, ninaelewa kuwa baada ya ufunguzi huu rasmi mtakuwa na vipindi vya mafunzo ambavyo vinajumuisha mada muhimu kuhusu masuala ya polisi na masuala mengine mtambuka. Kupitia mada hizo mtapata maarifa zaidi yatakayoimarisha utendaji wenu wa kila siku kwenye maeneo yenu. Ndugu wageni waalikwa, nitumie fursa hii kumpongeza sana Kamishna Susan Kaganda kwa kuwashirikisha maofisa wa kike kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kama nilivyosema awali, ubunifu huu utatusaidia sana kuleta ufanisi kwenye kongamano hili, lakini pia kwenye maeneo yao ya kazi. Na mkiwa hapa mtatumia nafasi hiyo kubadilishana uzoefu na ujuzi, lakini na mbinu za medani za namna ya kulinda mali na raia kwenye maeneo yetu. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ya mwaka huu 2023. Inasema huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria. Kauli hii imeweka msisitizo wa kuwajengea uwezo maafisa wa kike ili waweze kutoa huduma bora kwa jamii na kutambua kuwa jamii ni nguzo muhimu ya mafanikio katika jitihada za kukabiliana na uhalifu. Kauli mbiu hii ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake kwa upande mwingine ni utekelezaji wa azimio namba 1325 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka 2000 na maazimio mengine kuhusu kuwezesha wanawake kushiriki katika shughuli za kijamii, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na kwenye maeneo mengine nyeti ya maendeleo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.